Naona mwaulizana shairi kaghani nani, musipate shida sana, nitawajuza ni nani. Naitwa Fumarison, hilo ndilo langu jina. Kwa majina naitwa Abdurrahmani Ali Saidi. Jina la kisanaa natumia Fumarison Bin Mjeje. Hilo ndilo jina la kisanaa ambalo natumia sana kwenye tasnia ya ushairi. Mimi najikita sana kwenye kazi hii ya ushairi kwamba mimi ni poet, ni msanii. Nimeamua kufanya kazi ya ushairi kama kiburudisho kwa jamii pia. Kikubwa sana kilichonipa hamasa ilikuwa ni mahafali ya wanafunzi wenzangu ambao walikuwa wanamaliza 2020. Wakati huo mimi nipo form 3, ilikuwa ni mahafali yao na mimi nikapata nafasi ya kuonesha kipaji changu, kuburudisha siku ya mahafali ile, na nikaimba mashairi, watu wakapenda sana, sio wageni waalikwa, sio nani. Nakumbuka alikuja Madam Vicky Kamata.
Madam Vicky kwa uzuri wa ngombe mshinda maisha unzi, nikiwa karibu yako siguswi hata na nzi.
Kwa hiyo pale ndo nilianzia kazi yangu ya ushairi na nilipenda sana, nikasema kutokana na jamii imeitika na watu wameitika, acha na mimi niwaitikishe zaidi kupitia hii ushairi. Wakapenda sana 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 watu, na mimi nikazidi kupata hamasa kutokana na maoni ya watu, ushauri wa watu, unajua fanya hivi kijana bado mdogo, tumia kipaji chako vizuri. Na mimi pale nikapata hamasa sana ya kufanya sana ushairi. Pia hata nikiwa form 4 hiyo hiyo, nakumbuka ilikuwa shuleni Jumamosi, nipo darasani, wakawa wanatangaza kwamba leo mbunge atafika, gari linapita, mbunge wa Kibamba, sijui utakuwa mkutano wake wa kwanza tangu aingie bungeni, Issa Mtemvu atafanya mkutano. Basi mimi ilikuwa Jumamosi kwa fanya mtihani wa math. Tulipomaliza tu pale, rafiki yangu ananiambia kaka, ndo nafasi hiyo, nenda pale. Nikasema sawa, nitaenda. Nitaenda, nikaongea nani, kweli nikapata nafasi nikaperform. Jamii iliitika, iliitika, iliitika sana. Hata mbunge alifurahi sana na kanipa ushauri, tukaongea sana, kafurahi sana. Kwa hiyo mimi ile ilinipa motisha, na nina mashairi yangu mbalimbali, baadhi nimeandika. Kuna shairi la Vanilla, kuna shairi la Tulizo la Moyo, kuna mashairi mbalimbali. Labda nikupe ladha ya shairi la Tulizo la Moyo kwamba kwengine nifate nini, kwako wewe nishazama, si chungu kama kwinini, sichoki kukutazama, rangi yako ya madini umekubalika na mama, nakupenda wangu switi, tulizo la moyo wangu. Hilo ni baadhi ya shairi ambayo nimeandika, na mashairi yangu ambayo nimeandika ni yapo Vanilla kama hilo Tulizo la Moyo. Ndio hivyo kwamba mimi naandika mashairi na nayaghani na natambulisha kwa kutumia maghani. Kwa hiyo mimi ni mshairi naandika na nayaghani pia. Mimi kilichonisukuma sana kufanya kazi hii ya ushairi kwamba nimekaa nimeangalia kwamba nimejijua kwamba I have a talent, kwamba nina kipaji cha mashairi, lakini nimeangalia kwamba maghani, nimeangalia kwamba kwa tasnia ya sasa hivi kwamba kuna muziki mbalimbali, kuna nini mbalimbali, yani viburudisho mbalimbali, yani kwamba upo muziki wa Bongo Flava kwamba ndo unatiliwa mkazo sana na kwamba watu wengi wanapenda sana, lakini mimi nimeangalia kwamba kulikuwa pia na ughani wa mashairi ambao walikuwa wanafanya sana wazee wetu zamani, kwamba na mimi nikasema hapana, sasa hivi nimeona kama hapo chini, lakini mimi nimekuja kama mimi kuyafanya kwamba kufanya ushairi uendeleze ushairi, kwamba hawafanyi tu wazee, hawafanyi tu wazee, hawafanyi tu watu wazima, kwamba vijana nao wanaweza wakafanya kazi hii ya ushairi. Kwamba nilishawahi kuwashtusha watu wengi sana. Ilikuwa ni kongamano lilifanyika pale Mwalimu, lilifanyika pale Makumbusho ya Taifa, washairi wa Zanzibar na wa Tanzania, lakini nilipofika pale niliona washairi wengi ni watu wazima, lakini nika perform pale na walipenda sana, walipenda sana, wakasema kwamba huyu ni mtoto wa nyoka, kwamba ni mtoto mdogo anaanza kazi mapema ya ushairi, na walifurahi sana kwamba mimi kuanza kazi mapema sana ya ushairi. Na mimi kilichonisukuma sana kuingia sana kwenye ushairi kama hivyo, nimeona kwamba viburudisho vipo mbalimbali, vipo Bongo Flava, ipo hip hop, ipo nini, lakini mimi nimeamua kutoa kazi hii ya ushairi.
Kazi hii ya ushairi ladha iwe tofauti tofauti, kwamba mtu anaweza akasikiliza ladha hii, baadaye anasikiliza ladha hii. Kwa hiyo ladha mbalimbali nimeamua kuzitoa hivyo kwa njia ya tasnia ya ushairi. Yupo mshairi anaitwa Mrisho Mpoto ambaye ni maarufu hapa Tanzania. Pia naye yupo Chipkizi, kuna Mr Romantic naye pia ni mshairi. Lakini pia kuna Ambonde Afri Poet naye pia yupo pale chuo cha Tasuba, naye ni mshairi. Lakini wao ni washairi, lakini ushairi wao ni kwamba wanaongea. Natamani wafikie kwa hatua waliopiga wao, lakini mashairi ambayo wanawafanya wao ni wanaongea tofauti na mimi. Labda wao labda unaweza kumkuta Mrisho Mpoto au Mr Romantic labda anazungumzia, mfano nasema labda anazungumzia labda nimekufa mahabani wa kunizika ni wewe, sweet baby my honey, sijui nini na nini. Lakini mimi mashairi yangu ni mashairi ya kimapokeo ambayo yanafuata urari wa vina na mizani, ambayo naweza nikakupa ladha kidogo. Nimekufa mahabani, wewe ndo kunizika, sweet baby my honey, vanilla wa chocolate, wewe ndo upo moyoni, hisia umeziteka. Nimekufa mahabani, wa kunizika ni wewe. Unajua mashairi haya ya kimapokeo ndio ladha ya Kiswahili. Yaani ladha ya Kiswahili sana, unavyoona ladha ya Kiswahili ni mojawapo ya mashairi. Kuna maghani, tenzi, nini mbalimbali. Kwa mashairi ni ladha mojawapo ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nimechagua hivyo mashairi ya kimapokeo niyafanye hivyo, niwe mshairi mkubwa, nitofautiane na wenzangu wanaoyafanya hayo.